Yes, kwa mara nyingine tena niko na DJ Joozey, youngest DJ ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya ma DJ kibongobongo, kwenye entertainment industry kwa ujumla, na napiga naye story nyingi. Unafahamu ameingia kwenye tuzo za Africa Entertainment Awards za nchini USA. Kuna mengi ya kufahamu kutoka kwake. Joozey, hongera sana kwanza.
Eh bwana, asante sana. Hongera pia wewe kwa kazi nzuri unazozifanya bwana.
Okay, nashukuru sana. Kumbuka mara ya kwanza tunafanya interview na ndio interview ambayo ilifungua milango mingi sana, tukamfahamu Joozey kwa ukubwa huo ambao ilibidi afahamike.
Ya ile interview nafikiri ndio interview ambayo imenifungulia dunia. Nafikiri kwani interview yangu ya kwanza kufanya kwenye hizi media unajua. Kwa lakini baada ya pale zimekuja nyingi na nyingi zimeleta mpaka hichi sasa hivi naenda kuzungumzia muda huu. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati sana ziende kwa timu nzima ya SamMisago pamoja na wewe mtu mzima hapa.
Shukrani sana.
Kwa sababu wewe ndio uliweza kuona Joozey ule pale. Kwa nini Joozey tusimtumie kutengeneza hichi na hapa na pale? Kwa hiyo shukrani za dhati na upendo sana wa nguvu kufikie kaka.
Hongera sana Joozey, na mimi nilipenda pia kuona namna ambavyo unazidi kukua, umetoka sehemu fulani mpaka sasa hivi tunaweza kusema 0 to 100 alafu real quick.
Nyimbo ya Drake hiyo sio unapoa. Ya ni kweli. Unajua hata mimi mwenyewe kuna wakati huwa nakaa chini najiuliza ni mimi au naota. Unajua kuna wakati kuna vitu vimefika yani mpaka mimi mwenyewe nakuwa sielewi, je, hivi vitu vinanitokea ni mimi au niko usingizini au nimelala, ndugu zangu mniamshe sasa hivi hapo, unaelewa? Lakini nafurahi pia hata kwa vijana wengine wote ambao wako mtaani wamekata tamaa au wamekuwa wakijiuliza hivi vitu vinawezekana kweli au kuna mambo ya connection hapa na pale. Hapana, hii michongo haina connection wala nini, ni wewe mwenyewe kujituma tu katika kazi, kuongeza bidii kwa unachokifanya, ya na kuzidi kuwa mbunifu katika kazi yako, kujaribu kufikiria out of the box, ya na kuweza kufanya kila kitu kinawezekana. Mimi mwenyewe vyote mnavyoviona hamna uchawi, hakuna connection kaka, ni njia tu zimefunguka the way mwenyewe ninavyojipambana na kazi na matokeo yake ni kama haya. Sasa hivi mnaona mambo kila siku na kukicha, na utasikia nimekuwa kwenye hizi, kulikuwa kuna mashindano hapa Tanzania ya DJs Top DJs Tanzania, tumepasua, tunapiga, nafikiri nita perform tarehe 12 hapa hapa Dar. So tumemaliza hayo, hata wiki moja haijapita tayari imekuja hizi tuzo za AU USA. So kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, ni tuzo ambazo nilikuwaga nalala siku moja na wish natamani yani, lakini mwisho wa siku nimeshangaa bwana, mbona Joozey, mbona wewe upo bwana kwenye mchongo inakuwaje 1 2 3? So kwangu mimi yeah, sijui nisemaje, sometimes wanasema I am not lucky but I am blessing. Yani hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu na watu pia love ambao wamekuwa wakinionyesha nimeweza kusababisha yote yanatokea haya. Yeah.
Ilikuwaje kwa mara ya kwanza? Nini ambacho kilikuambia kwamba wewe ni moja kati ya ma DJ ambao utapambana na DJ Neptune, DJ Tunes wa Wizkid, DJ Kapi, DJ Diomi pia kutoka Tanzania kwenye hizi tuzo za African Entertainment Awards ambazo zitatolewa Marekani? Ilikuwaje Joozey? Na wewe ni DJ mdogo kabisa kwenye game ya ma DJ sasa hivi.
Yani hata tuache kote 9 10 ilikuwaje mpaka nikaingia kule, kilicho ni mimi sikutegemea. Hata najua najua wanatuma zile email na nini za kutaka kuomba kuwania zile tuzo ya mimi na timu yangu, bosi wangu Karen Claire, tulikaa tukasema acha tujaribu, tulisema tu acha tujaribu, so tukajaribu kuomba. Kwa hiyo list ya majina ilivyotoka siku hiyo ilikuwa ni juzi, siku nilikuwa sijashika simu kabisa, alafu bosi wangu pia mwenyewe hakuwepo, amesafiri. So mimi sina habari, imefika mida kama ya saa 2 hivi usiku nikaamka, nilikuwa nimelala jioni jioni kwa sababu Jumapili, Jumaa huwa na kazi sana, kwa hiyo Jumatatu ni siku yangu ya kupumzika. Kwa hiyo nilivyoamka naona message nyingi, lakini naona kuna namba ngeni ya mtu sijui. Kwa hiyo nikabonyeza message juu kwanza nisome ni nini kanitumia.
Sawa sawa.
Bro, yani ile nimebonyeza hivi nikaona kapiga screenshot sehemu, naona Black Coffee, DJ Diomi, DJ Spino, DJ Neptune, KYS, DJ Joozey. Nikaitupa simu chini kwanza bro. Pa! Nikasema hichi ni nini tena?
Ukiwa na mshtuko fulani hivi kama Mungu
Alafu nika click nikafungua kwa nikamwambia umeona, nikampigia simu pale pale. Wewe vipi poa, mambo vipi poa? Ya mimi ni fan wako, congratulations na nini na nini. Nimepita kwenye media fulani nimekuta amepost hii kitu da. Hongera sana Joozey. I'm like yeah, nikaenda kwenye hiyo media, nikaenda nikaangalia, nikakuta mastaa waliochaguliwa kwenye tuzo hizi 1 2 3 4 5 kutoka Tanzania.
talk bro.
Nika scroll pembeni DJ Joozey najiona, nikaingia online najikuta nipo pale. Nafikiri nilikuwa ndio mtu wa kwanza kuvote.
List watu ambao wanapiga kura.
Yeah. So ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah, lakini ambacho mimi narudi tu kusema kwamba Nimeamini kwamba duniani kila kitu kinawezekana. So kama ni binadamu, kama ni kijana unafanya kazi sasa hivi, amini kwa unachokifanya, ipo siku dunia itakufahamu tu. Na ipo siku jina lako litakuwa, sio tu kiacha jina, lakini ipo siku unachokifanya kitakufikisha sehemu. Kwa mfano kama mimi nimeanza DJ 2017, 2018 nikawa DJ. Ni miaka mitatu nyuma tunazungumza minne, sio? So mpaka sasa hivi ni mwaka 2021, kama miaka mitatu tu nipo kwenye game serious kabisa, miaka mitatu. Lakini ukiangalia wale watu wote ndio, hata kama kuna mambo wanaweza wakasema kuna mipango ya connection and story huwa zipo nyingi, kuna hapa na pale, lakini ukiangalia tu ya na kila, lakini hawezi kumweka tu mtu ambaye unaambia ukijibeba watu watakubeba pia, unaelewa? So kuona mimi
Mwenye nacho ataongezewa pia wanasema.
zewa ya ukiona jina langu liko pale, kuna Diomi, Diomi yupo zaidi ya miaka 10 kwenye game. Ukiangalia kuna mtu kama Black Coffee ni mtu mkubwa sana, DJ Spino mtu mkubwa sana, kina Kapi watu wakubwa, Neptune watu wakubwa. Hasa Jozi na mimi nimejichomeka pale katikati. Hebu ukiangalia, alafu mimi nafikiri ndo DJ mwenye umri mdogo sana kuzidi ma DJ wote, na miaka 25. So kwangu mimi pia yani kikubwa tu nafikiri hiyo kitu sio ya kwangu mimi. Hii ni kitu ya watu wote ambao wamekuwa wakinipa support, nikianza na wewe bwana mkubwa hapa. So yeah, support kubwa pia na kwa Watanzania wote ambao wamekuwa wakionyesha love na support, na watu ambao wamekuwa wakinipush kuona kufika mpaka leo hii naibeba bendera ya Tanzania mabegani na kwenda kuipeperusha kwenye hizo tuzo, kuziwakilisha nchini Marekani. Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana na nashukuru sana kwa love na support ambayo nimepata kwa watu.
Kwenye tuzo kama hizi ni swala la ushindani kidogo. Kuna DJ mmoja kutoka hapa Tanzania, lakini kuna ma DJ wengine kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwako una nini cha kuambia mashabiki ambao wamemwamini Jose tangu 2017, 2018 anaanza mpaka sasa hivi kuelekea kwenye tuzo hizi Marekani? Naamini pia hata Marekani utaenda pia.
Yeah, na plan ya kwenda, yani hiyo lazima niende, hata kama nisipotumia invitation wataniona tu ukumbini kaka.
Okay, lazima tuende tukatimize vitu vyetu.
Lazima tuende, yani nione tu pale majina yakisomwa, DJ Jozi, DJ Neptune, mtu fulani kashinda. Kwa wale kama sijashinda, yani ile kwamba nilikuwepo, jina langu limesomwa nimeliona, so kwa mimi nitakuwepo.
Basi kuwepo pia.
So lakini mimi sidhani kama nina cha kuzungumza kikubwa sana hapo, lakini mimi ningeomba tu support ya Watanzania. Hii tuzo nikiichukua mimi, sitakuwa nimeichukua mimi, bali itakuwa imechukua Tanzania. Na Tanzania hao watu wote ambao wapo kwenye hizo category, kuna wengine wanaweza kawa wamechukulia poa tu, lakini kama ikitokea Mwenyezi Mungu ana miujiza, kama juzi nilikuwa machinga Kariakoo 2017, 18, 16, 14, 15, nilikuwa machinga mpiga debe, sio DJ, sina chochote. Leo hii juzi nikawa DJ mpaka nafika hatua naenda kuchuana kwenye tuzo za kimataifa. Unaona kila kitu kinawezekana. So support yao ndo itasababisha mimi niweze kupata ile tuzo, na nikiipata ile tuzo itakuwa imeipata Tanzania. Watauliza DJ kutoka nchi gani? Tanzania. So nitakuwa nimefungulia pia njia vijana wengine wengi sana ambao wako Tanzania ni ma DJ, na dunia igeuke kuangalia, oh, kumbe Tanzania kuna ma DJ na wanafanya vizuri. So huwezi jua leo Tanzania kamfungulia njia, aidha hata mtoto wako utakuja kumzaa, ndugu yako, rafiki yako.
Huko baadaye.
So kumfungulia njia mtu mwingine, you never know ni nani ataenda kupata hii nafasi kubwa. So kwangu mimi naomba tu Watanzania wote waweze kuvote. Ya wataenda hapo kwenye social media zangu wataona nimewawekea link pale, so waweze kuvote. Hii tuzo sio ya kwangu mimi, ni tuzo ya Tanzania, na ndio maana nimesema naenda naiwakilisha Tanzania na East Africa nzima, kwa sababu ukiangalia Kenya hamna DJ ameenda, Uganda hamna DJ ameenda, Rwanda, Burundi, so only Tanzania kwa East Africa.
Yeah, very sawa sawa.
So hiyo tuzo itakuwa itaenda kuleta mambo makubwa sana, itafungulia milango pia vijana wa Kitanzania. Ukiangalia DJs wa Kitanzania kuna watu sawa, ndio kuna hivyo naweza tukasema mimi ni international DJ, lakini tumekuwa tupati hizo gigi za international.
Yeah, very
Show nyingi sana zinafanyika nje za kimataifa. Mimi sijaona DJ anatoka Tanzania, hamna. So nafikiri ifike time basi na sisi Tanzania dunia tuone, ndio tunaona wasanii wakubwa kina Diamond, kina Harmonize, Nandy wanaenda kimataifa. Why DJs hatuendi? Ukienda Nigeria kina DJ Spinall na ambaye yuko kwenye hizi category, DJ Neptune, DJ, ukiangalia DJ Tunzi anaishi Marekani sasa hivi. Ukiangalia DJ Kapi anaishi London, ni Mnigeria lakini wako dunia nzima wanazunguka wao. So wako wengi, so wao wote wapo kwenye hizo category, wapo huko.
Marekani najua wako wengi sana. Sana sana.
So ila ni mtu mmoja aliweza kwenda kule akaanza kuwashika mkono wenzie akawaleta. So Nikifika mimi kule nikafanya vizuri, basi na mimi nitarudi Tanzania. Okay, kuna opportunity hapa, narudi. Okay, DJ nani anatakiwa? Zero huyu hapa, Diomi huyu hapa, Senyorita huyu hapa, DJ Feru huyu hapa, DJ Kidrax huyu hapa, DJ Jaco, DJ ma DJ Delvic, unajua, so ma DJ wengi taanza kushikana mkono, kina Vasri, kina nani, tutaenda kwetu take over. So Tanzania sisi pia itafika sehemu hata mziki wa Bongo Flava utapata respect. Mziki wa Nigeria unapata respect kwa sababu wana maambassador wao ambao ni ma DJ wapo kule, wanaupushi sana ule mziki. So unafika sehemu wale wazungu na wenyewe wanauona, wanaupenda. Lakini sasa sisi wasanii wa Tanzania wanataka mziki wao ufike international. Je, nani anaenda kupeleka kule international? Nani anaucheza kule? Hamna watu. So yeah, hii tuzo ni ya Tanzania na itaenda kufungulia njia nyingi. You never know, Tanzania pia ikafika nafasi mziki wetu ukafanya vizuri kule pia na ma DJ.
Anapigwa vipi kura DJ Jozi kupitia hizi tuzo ambazo yupo sasa hivi?
Ya kumpigia kura ni rahisi sana. Ukienda kuna linki, kwa mfano mimi nimekuwekea kwenye social media yangu, Instagram, Twitter. So kuna linki pale iko juu kwenye bio yangu, unaenda click pale ile linki, moja kwa moja itafunguka, itakuonesha labda utaonyesha best artist, best nani. Shuka mpaka category namba 9. Utakuta best DJ, yeah. So hapo ndo utatukuta hapo ma best DJ wote tumewekwa pale. So wewe nenda angalia tu pole pole, utaona DJ Jozi yuko pale. Wewe pale tu hutaki mambo mengi, ni kubonyeza tu pale. Ukishabonyeza inakuwekea kitiki, kuisha habari. Tuzo tumechukua.
Sawa, upendo unaonekana baada ya kuzungumza yale ambayo uliyazungumza, kwa sababu inaonekana ni kama tunapendana kinafiki hivi, tukutana huko kwenye gigi tunachekeana, lakini baada ya pale maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Unaiona ile love baada ya kukizungumza kile, au wewe uliamua tu kuwa real na kuacha dunia iseme yenyewe kupitia ma DJs ambao tunawaona?
Unajua mi kitu naweza nikarudia kusema ni hivi. Mi ni mwana mmoja ambaye niko lili sana. Yaani nipo ambao siogopi chochote na siogopi mtu kumwambia ukweli, kwa sababu kuna kauli moja mamangu aliniambia, ukweli mwanangu utakuweka huru. Ukiwa uko lili, unajua siku zote watu wote lili, watu OG ndio ambao wamefanikiwa kimaisha. Ukiwa hivi kona nyingi, never huwezi kufanikiwa kimaisha. So mimi niko lili sana. Sasa washangaa watu wanaweza wakashangaa nimetoboa pua. Mimi simuogopi mtu. So naishi lili. Niko lili kabisa yani, niko fresh, nimepaka rangi kichwani, popote naingia, popote. So nilisema vile love, nilikuwa naambia ukweli, Tanzanian DJs tubadilike, tupendane sisi kwa sisi, tusapotiane. Umeona leo Jozi yupo kwenye hizi matuzo, push support, kesho atakuwepo Delvic nita support, atakuwepo Vasili, atakuwepo Lomi Jones, atakuwepo nani Zilo. So tusapotiane, tuvote, tupeane support. So mimi nisema vile kwa sababu gani? Sisi wenyewe tumekuwa tukiwekeana mipaka. So kama sisi wenyewe ni kama nyinyi watangazaji tu wenyewe mmewekeana mipaka, mpeani support, mpeani love. Unategemea kuna watu baki mtaani watakuja kusema kwamba wasupport nyinyi? So na leo hii unapompa love DJ Jozi akapata nafasi kubwa ya kuonekana sehemu kubwa, leo watamtumia Jozi, sio kila hawatamtumia kila siku, kesho watamhitaji mtu mwingine tu. Je, huyo mtu mwingine ni nani? Utakuwa ni wewe. So kama hiyo ni hela ambayo ningelipwa mimi milioni 1 na wote tutachukua the same money, unaelewa? So ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakimaanisha tu hicho, kwamba kwa sababu gani love tupeane sisi kama Tanzanian DJs, tusapotiane, tusichukiane. Hiyo nilisema ni ukweli, kuna chuki ipo, mtu hawezi kusema kitu ambacho hakioni. Mimi nishaikutana na chuki kibao za watu, but mimi sio mtu ambaye wa kuweka vitu moyoni. Nakutana navyo naweka pembeni, mimi nina focus na njia yangu, tusije ku lose focus never, kwa sababu najua tu hivyo vitu vipo. So ila kuna watu ambao wanakutana na hizo vitu mpaka zinawafanya na lose focus. Kuna DJs wengi wamepotea, na ukimuuliza nini reason, da akasema bwana mtu fulani alikuwa hivi, lakini mimi sitaki kufikia ifike huko. Hata wasanii Bongo tumewekeana mipaka. Kuna mwingine anakuambia bwana mimi kama wewe unamshabiki, kama wewe ni mtu wa msanii fulani, mimi sio wewe, sio mwanangu. Sasa inakuwa sio mipango. Tupeane love, muziki hauna limit, fanya unachokifanya wewe, DJ fanya unachokifanya wewe. Usimchukie Jozi kwa sababu tu amepata nafasi fulani, kwako wewe ukunje. Pambana pia na wewe uweze kupata hiyo nafasi. Yeah. Tupendane, tukipendana sisi kwa sisi, Mwenyezi Mungu alisema unajua kuna kitu kimoja, kuna watu anakuchukia wewe Philbert hapa, alafu anampenda Mwenyezi Mungu ambaye hajawahi hata kumuona na hajui hata sio Mwenyezi Mungu yuko vipi. So why tufike sehemu love support, tupeane sisi kwa sisi. Yeah, tufike sehemu mambo yabadilike. Yeah.
Na twende mbali huko ambapo wengine wamefika.
Wafike huko, kwa sababu hata ukiangalia hao ma DJs wengine, ukiangalia kina Tiesto ndio wamewatoa kina Martin Garrix, kina David Guetta ametoa ma DJs wengi, lakini bado David Guetta ni namba moja tu.
Kumsupport Jozi kufika sehemu fulani haikufanyi wewe kwamba ufeli. Tiesto mpaka leo yupo, Martin Garrix yupo, ipo tu ya.
Leo kama ipo ipo tu.
So kama mimi na madogo kibao ambao nimeweza, siwezi kuwataja majina hapa inakuwa sio vizuri, lakini wapo nimewaweka sehemu nzuri na leo maisha yao yamebadilika. Hata nikiwapigia simu, mdogo wangu na shida na milioni 2 hapa, hebu nisaidie sasa hivi nitakupa kesho. Yaani hata interview haijaisha mzee anza akanitumia hela hapa hapa live na wewe unaona. So na akiangalia ni mimi mwenyewe nimemkuta sehemu nikamshika mkono nikamweka sehemu, bwana anapiga kazi hapa 1 2 3 4 5, wapo wengi tu. So hivyo tusapotiane, tupeane love. You never know, mtu ambaye unamsaidia leo ndio mtu atakuja kusaidia wewe pia kesho. Yeah.
Okay. Safari lini?
Safari na safari nyingi by the way, huu mwezi wa 11 na show Kenya, lakini sija confirm tarehe kwa sababu kuna show moja nitafikiri nitaiposti very soon, tunasubiri tu kujua ni tarehe ngapi nitakuwa kule, na show nje ya nchi mbili huu mwaka. So hata Disemba pia naenda nchi mbili. So hiyo ya tuzo ya Marekani hiyo itakuwepo tu, lakini na show zangu zaidi ya mbili huu mwaka za nje ya Tanzania, na mwakani na show zaidi ya mbili nje ya Tanzania. Yeah.
Pia vote zimekuwa ni nyingi bana. Wewe ni mmoja kati ya ma DJ ambao umechaguliwa kwa sababu tuko na siku 7 za kupiga kura na nasikia jina lako pia limetajwa. Hongera.
Yani, na limetajwa, nafikiri ndio katika watu ambao tumepata ushindi mkubwa kwa sababu ndio mtu ambaye naenda kuperform da. Mimi naenda kuperform, naenda kushare stage moja na yule jamaa ambaye alishinda 2016 duniani. So mshindi wa kwanza duniani naenda kuperform na Jozi Tanzania. So unaweza ukagundua kwamba ni kitu kikubwa katika zile kura ambazo umepiga zilikuwa nyingi sana, yeah.
Lolote la kumalizia, kuna mengi nafikiri ya kuzungumza pia baada ya haya yote kuendelea. Una chochote cha kushare na mashabiki wako?
Cha kushare mashabiki zangu ni hichi hapa tu kwamba naamini siwezi kuwa Jozi bila support yao. Nimefika hapa kwa sababu yenu na sita wa disappoint kabisa, never never never. Kikubwa endeleeni kunipa support na love, na heshimu sana hicho kitu kikubwa. Kama mtu anaweza kupoteza muda wake kushika simu yake na kuweza kunipigia kura kwenye Case sijui anaweza akanipigia kura kwenye hizi tuzo, so naheshimu sana hicho kitu na love yenu, never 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 sitakuja kuwa disappoint. Ni hicho nahitaji love na support yenu. Bila love yenu, bila support yenu, bila upendo wenu, hakika siwezi kuwa Jozi kabisa, nitarudi kuwa Joseph tu. Yeah.
Asante sana kwa time yako na sisi tutaendelea pia kufuatilia progress mpaka progress ambapo inakuwa pia. Nikaendelea kukupongeza kuwa moja kati ya ma DJ ambao unafanya maajabu kila ambapo unapata nafasi.
Yeah, shukran sana pia, nashukuru sana. Unajua SamMisago bana, nyie ndio watu ambao mmenifungulia dunia, sikwambie mtu bana, siku zote kuwa OG, kuwa lili. Ndio interview yangu mimi ya kwanza watu kama mfahamu nilifanya kwenye hii media, unajua. Baada ya hapo zikaja nyingine nyingi, unaona zikamwagika na zote mpaka zimeenda kuleta haya mambo yale matuzo tuzo yote mnaona sasa hivi, mashow makubwa ambayo nayapata ni huu hapa mchongo. Kwa hiyo big shout out kwa timu nzima pamoja bana, huyu jamaa Philbert hapa na zawadi yake, tuombe Mungu niende Marekani.
Nashukuru sana Jozi, asante sana na nikupongeze sana Manigi.
Shukrani sana kaka, Mwenyezi Mungu akubariki sana, pamoja sana.
Poa poa. Poa.